For the public consumption. Gentleman is here.
Leo ni leo huko Jamaica. Judge Andrew Thomas ataamua hatma ya msanii wa muziki toka katika taifa hilo Vybz Kartel hii leo Mei 30 katika mahakama ya rufaa. Hukumu hiyo inakuja baada ya utetezi na upande wa shtaka kutoa hoja zao mahakamani siku ya Jumatano. Maombi hayo yalifunguliwa na mawakili wanaowakilisha Kartel na washtakiwa wenzake wawili tarehe 14 Mei wakitaka waachiliwe huru kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. Baada ya hukumu ya baraza la Uingereza tarehe 14 Machi ambayo ilibatilisha hukumu za Kartel na washtakiwa wenzake kwa mauaji Clive Williams mwaka 2011, kesi hiyo ilirudishwa kwa mahakama ya rufaa ya Jamaica ili kuamua ikiwa kesi hiyo inapaswa kusikilizwa upya kumhusisha Kartel, Sean Storm Campbell, Karen Jones na Andre St John. Ukumbuke Vybz Kartel mwenye umri wa miaka 48 tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2011 alianza kuandamwa na kesi ikiwemo kukamatwa na polisi baada ya kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi na baadaye kuhusishwa na mauaji ya mfanyabiashara mkubwa Jamaica aitwaye Barrington Burton na kumiliki silaha ya moto kinyume cha sheria. Alikaa jela kwa muda hadi Machi 23 mwaka 2012 ambapo aliachiwa kwa dhamana kwa kiasi cha fedha za Kijamaika milioni 3, lakini akashikiliwa tena kwa kuhusishwa na mauaji Clive Williams huko St Catherine. Hapo akafunguliwa mashtaka yeye pamoja na wenzake wawili. Mwaka wa 2012 Julai alikutwa hana hatia ya mauaji mwanzo kwenye shtaka lake la kwanza kuhusu kumuua Barrington, lakini akabaki jela kwa kosa la mauaji ya Clive. Mwaka 2013 kesi ilianza kusikilizwa rasmi na kukutwa na hatia ya mauaji Machi 24 mwaka 2014, na hapo akahukumiwa kifungo cha maisha jela, huku ikielezwa kuwa katika hukumu yake akitumikia miaka 35 huenda akaachwa huru na kuwa chini ya usimamizi kulingana na tabia yake, akiwa tayari amekwisha kutimiza miaka 10 akiwa jela tangu mwaka 2014. Vybz Kartel na wenzake Machi 14 mwaka huu, mahakama ya Uingereza itwayo Judicial Committee of the Privy Council walibatilisha hukumu hiyo wakidai katika usikilizwaji na uendeshwaji wa kesi husika kulikuwa na ukiukwaji wa kisheria na kurudisha kesi hiyo katika mahakama ya rufaa ya Jamaica kusikilizwa upya kwa kesi hii na kutoa maamuzi ambayo hii leo yanasubiriwa. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the